Wakitoa malalamiko yao kwa mkuu wa wilaya ya Mjini Marina Joel Thomas, wamesema kumekuwa na mapungufu makubwa ya mkato wa fedha hizo wanazopatiwa kuwa tofauti na inavyoonekana katika risiti.
Jana kwa bahati ndo tumekatwa, mimi napokea 52. Hii ni awamu ya tatu kukatwa. Sasa nilikuwafahamisha, maanake huku kwenye risiti yetu hii cheki yetu ndio imeandikwa 52, lakini kuna bao hapo, kuna nakala zao wanaambia hizi sizo hizi zilizonukuliwa, hizi hapa ndio umepewa.
Kwa sababu hii karatasi hii iliyoletwa, hii risiti mnowapa, hamna mkato hata mmoja uliokatwa.
Unaonyesha katika risiti.
Halafu inaonesha iko sawa. Sasa wewe ukiniambia mimi, ananionyesha ile shiti ambayo anatia saini. Ukionyesha hii shiti imeandikwa 44, ni kufahamu nini?
Za malipo tunalipwa ya TASAF. Risiti hizi hapa tunazolipwa za TASAF, lakini naona zinafanana, hazieleweki. Za mwaka jana na mwaka huu tunapewa zile zile. Sasa sijui ndo mpangilio uliopangwa, kwa sababu hii mwezi wa 5 na wa 6 2016, na hii nilopokea jana ndo tarehe hiyo hiyo.
Akilitolea ufafanuzi suala hilo, mratibu wa TASAF kanda ya Unguja Makame Ali amekiri kujitokeza kwa baadhi ya kasoro katika risiti walizozitoa na tayari wanalifanyia kazi tatizo hilo.
Kawaida sheria inatakiwa usimlipe kwa kutumia risiti haraka haraka. Kwanza unatakiwa risiti na hii ambayo ina majina huku izifanane, kama kwa 20,000 na kwa 20,000. Sasa risiti zilizokuwa printed kwa sheria Migombani jana zilikuwa printed za mwaka 2016 mwezi ule wa 5 wa 6 walizozituma mwezi wa 5 wa 6. Sasa kwa printed kimakosa.
Gumzia suala hilo, mkuu wa wilaya ya Mjini Marina Joel Thomas amewataka watendaji wa TASAF kutoa taaluma zaidi kwa walengwa wa mradi na kuwasisitiza kuwa makini katika kusimamia fedha zinazotolewa ili kuepusha malalamiko.
Ambayo anajibiwa. Kwa nilikuwa naomba sana swala hili mngeweka taratibu tu, japo vikao vile vya kukaa vile tathmini matatizo gani mwe na taratibu hizo bora.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.